WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Uhali gani mtazamaji wa WanawakeLive, karibu sana popote pale ulipo. Nikualike kwenye muda wetu mzuri kabisa wa WanawakeLive, sehemu ambapo tunajaribu kusaidiana, tunajaribu kuchangia maendeleo ya taifa letu la Tanzania, tukianzia katika taasisi kubwa kabisa ya familia. Kwa hiyo karibu sana. Leo katika kipindi tunaye kaka la kaka, tunaye kaka yetu motivation speaker wetu katika jamii, kijana ambaye ni mchapakazi, ni mpiganaji, ambaye mwanamke yeyote yule ambaye anaweza familia siku za baadaye anatamani mumewe awe na sifa za namna hiyo. Naye si mwingine bali anaitwa MC Anthony Luvanda. Leo atatuhamasisha mambo mengi kwa sababu siku hizi baadhi ya vijana kwa kweli wameishia katika grupu la Mario. Sasa yeye atatudadavulia kwa undani zaidi. Lakini pamoja naye tunaye dokta wetu, le daktari mwenyewe JJ Mwaka kutoka Forplan Clinic. Yeye ni mtaalamu kabisa wa masuala ya matatizo mbalimbali ya afya, hasa afya ya uzazi kwa wanawake pamoja na wanaume. Kwa hiyo leo ataendelea kutupatia dondoo hizo. Pamoja naye tunaye mwanamke ambaye amepata ukatili mkubwa kabisa, Neema Mwita. Huyu ni mwanafamilia wetu wa WanawakeLive na lazima kila wiki tuweze kukukumbusha habari zake ili tuweze kukumbuka wajibu na majukumu tulionayo kama sehemu ya kuendelea kuisaidia jamii. Si tu kuihamasisha kuachana na ukatili, lakini wale waliopata matatizo tuweze pia kuwasaidia. Pamoja na yeye vile vile WanawakeLive tumeandaa kampeni kabambe kabisa. Ni kampeni kubwa. Kampeni hii imelenga kuwakumbusha wanawake na kuwahamasisha ya kwamba wakati wa kukimbizana na wanaume majina kwenye mahakama, kwenye vikao vya familia, kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria, ustawi wa jamii, dawati la jinsia, labda huo wakati sasa hivi tujaribu kuupunguza na ikiwezekana tuachane nao, tujikite kwenye kufanya kazi. Na hao watu ikitokea wakitusumbua, tujaribu kufikiria kama vile hawapo duniani, kwa sababu mtu yeyote akifariki, hata kama ulikuwa unamtegemea vipi, lazima maisha yaendelee. Kwa nini hao wanaume watusumbue kila siku? Kwa nini kesi zimekuwa ni nyingi? Wanawake 99% wanaokuja WanawakeLive sasa hivi ni wametelekezwa na waume zao na wameachiwa mizigo ya familia. Lakini kwa sababu tunawategemea 100% ndio maana tunahangaika. Hiyo ndio kampeni ambayo tunakuletea. Basi tutakueleza baadaye kwa undani zaidi kuhusu hiyo kampeni. Ila kwa sasa nikukumbushe, tunao QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania pamoja na Family Dent ambao wanatuwezesha kupitia East Africa TV. Na mimi Superwoman Joyce Kiria nimepewa muonekano mzuri kabisa na Rose Brazilian kwa upande wa nywele ya uhakika. Ila nywele hii pia imefanyiwa mambo mazuri tu, kubadilishwa rangi za hapa na pale, mara papo, mara rangi ya goldi. Leo ni black kabisa. Hii ni kumaanisha nywele sio ya mchezo, sio ubabaishaji. Rose Brazilian ndio sehemu ambayo unaweza kupata nywele ya uhakika. Na pale kwa Doris, pale Shoppers Plaza, unaweza ukapata staili mbalimbali za kukata, za kubana, zozote zile unazotaka. Kwa hiyo ukifika pale Total Looks Shoppers Plaza utapata muonekano mzuri kabisa kutoka kwa Doris. Mtazamaji, nguo yangu ya leo na viatu vyangu nimepewa pale Wainde. Wako Kinondoni Manyanya. Ukifika Wainde pale ni botiki ambayo kwa kweli inajitofautisha na botiki zingine. Nguo zao ni klasi, ni za uhakika na ni gharama nafuu kabisa.
Basi mtazamaji wangu, nikualike kwenye WanawakeLive ya leo, tuweze kuenjoy pamoja, tufurahi pamoja, tuhuzunike pamoja, lakini mwisho wa siku kwa maendeleo ya wanawake, kwa maendeleo ya familia, kwa maendeleo ya jamii yetu, kwa maendeleo ya Tanzania yetu. Karibu sana. Karibu, tunaanza kipindi chetu rasmi kwa kuweza kuangalia mada yetu kuu au sehemu yetu ya kwanza ambayo kama nilivyokuambia tunaye Anthony Luvanda, MC Luvanda. Huyu ni mhamasishaji, ana motivate, anahamasisha vijana, anahamasisha Watanzania wote kuweza kuingia kwenye swala zima la mchakato wa kusukuma gurudumu la maendeleo. Na cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wakina baba wengi siku hizi wanakimbia majukumu. Mimi huwa nashindwa kuelewa, baba ambaye umezaa mwenyewe watoto, unawakimbiaje? Unawaachaje? Unamwachaje mwanamke wako au mke wako familia ile peke yake? Basi kutana na kijana ambaye amekataa kabisa hayo maisha ya umario na yuko tayari kwa majukumu na anafanya hivyo kwa vitendo, kwa sababu anajishughulisha na vitu mbalimbali. Tangu nimemfahamu yuko kwenye ujasiriamali wowote ule halali anafanya. Basi wewe ambaye umekaa hapo, mwanaume kijana unayependa kubweteka, ambaye umekuwa na wewe tegemezi, umekuwa Mario, hebu jamani ujifunze kutoka kwa Anthony Luvanda, na wewe kuanzia leo uweze kuwa msaada kwa familia yako. Kama huna familia leo, hata kesho ukiwa na familia uweze kuwa msaada kwao. Nikukaribishe, ungana nami tulipokuwa na Anthony Luvanda katika studio zetu za WanawakeLive. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Nimefurahi kuwa na wewe ndani ya WanawakeLive.
Nashukuru sana.
Feel free, usiogope kwa sababu ni wanawake.
Nashukuru sana.
Na imani katika programu zako pia umekuwa ukisaidia sana wanawake.
Yes. Kwa sehemu kubwa nashukuru sana Joyce. Naitwa Anthony Luvanda, ni mhamasishaji na kwa Kiingereza tunasema inspiration and motivational speaker. Wengi wamezoea kuniita MC Luvanda. MC Luvanda was just a small part of me, ni sehemu ndogo sana ya mimi. But right now ni mjasiriamali full time. Nilikuwa mwajiriwa, nimeajiriwa na benki zaidi ya mbili, I mean zaidi ya moja, na kwa muda wa miaka 4 nimekuwa kama banker. Baada ya muda nikaamua sasa ni ache mambo ya kuajiriwa nianze kujiajiri mwenyewe, lakini pia niliona kwamba nisifanikiwe mwenyewe niweze kuwasaidia na wengine hususan vijana. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu na sasa nimeingia full time katika kuwasaidia vijana na watu wote kwa ujumla, lakini vijana specifically ili waweze kutimiza ndoto zao. Watu wengi tunakuwa na ndoto nyingi, lakini sasa kuzitimiza ndio inakuwa shughuli yenyewe.
Kwenye jamii sasa hivi vijana wengi wa age yako, wenye muonekano wako, by the way umependeza sana.
Oh, nashukuru.
Yaani wewe ni mtu ambaye huwezi mtu akikutana na wewe hawezi kukuta umekosea. So wanawake wengi wengi yani tunapenda kuwa na waume zetu wakiwa wa namna hiyo. As in unakuwa na mwanaume anavaa vizuri, ana uwezo kipesa pia, anaweza kukutunza, anaweza kutunza family. Kwa bahati mbaya hilo ni tatizo sasa hivi. Are you aware of that?
Yeah, I'm very aware. Kuna msemo mmoja unasema Mario, unakuta you wanted to go.
That is where nilikuwa na, yeah.
Oh, so nimesoma mind yako.
Thank you very much.
Yeah, ni tatizo kubwa kwa sababu I think kuna kitu kinaitwa desperation. Watu unakuta mdada amesoma sana, ana kazi nzuri, ana hela za kutosha, lakini sasa along the road, katikati ya njia anajikuta kwamba mwanaume hayupo. Na sisi kama binadamu unajikuta kwa namna moja au nyingine, ili ukamilishe seti yako ya maisha unahitaji mwenzi wa maisha. So, of course si kila mtu ambaye ana uwezo wa kuoa au kuolewa, lakini kuna wale ambao sasa unakuta tayari kwa sababu ya status yako ulionayo, huna pa kutokelezea. Kila ambaye unamapproach, wanaume wengi pia wanaogopa watu wa jinsi hiyo. Lakini kuna wale wanaume ambao lengo lao ni kuweza kutunzwa, tunasema. Mimi naita ni tabia tu ya kibinadamu, kama vile tabia nyingine, kama vile wizi, uasherati, ugomvi. Kwa hata ila umario pia ni tabia ya mtu.
Sasa mbona tabia imekuwa ni kubwa sana?
Kubwa sana nafikiri kwa sababu ya matatizo tulionayo sasa hivi kijamii, especially katika eneo la uchumi. Tatizo kubwa ni kwamba sasa hivi upatikanaji wa ajira umekuwa mdogo sana. Watu walioko kwenye soko la ajira ni wengi kuliko soko linavyoweza kuwapokea. Kwa hiyo unajikuta kwamba vijana wengi wamemaliza vyuo lakini hawana ajira. Lakini hapa pia kuna dada ambaye yuko kwenye ajira, amefanikiwa vizuri lakini hana mume. Kwa hiyo unajikuta kwamba kijana naye anajibanza pale na akishakuwa pimped mara mbili mara tatu, kanunuliwa jeans, kanunuliwa kiatu, kanunuliwa na usafiri, kwa nini asiseto? Watu wanaweka pale pale gia na kwa ametulia. Kwa hiyo nafikiri ni mfumo una vitu vingi sana.
Lakini ni kweli wanaume wanaona hiyo ndio pride yao. Yaani wewe ni mwanaume unaonekana una mke na familia yako, lakini ndani ya nyumba unajua kabisa wewe sio provider. Sio dhambi, na mimi kama mwanamke sisikii vibaya kuprovide nyumba, lakini ningependa zaidi kuona mume wangu naye akiwa ana provide. Yaani kama nilivyosema, wewe ni mfano mzuri sana na ndio maana nilipenda uwe kwenye kipindi. Why imekuwa hiyo Mario inakuwa kama tabia na ni kama yani they don't bother, ni kama wamefika na they are happy.
Ni tatizo la tunaweza tukasema mmong'onyoko wa maadili. Huwezi kuzungumzia mmong'onyoko wa maadili bila kulihusisha hili swala. Zamani ilivyokuwa na Mwenyezi Mungu alivyoweka taratibu, dini zote mbili zinaeleza wazi, dini zote mbili kubwa kama Uislamu na Ukristo, unaeleza wazi kabisa kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia. Mwanaume ndio tunaita breadwinner, ndiye ambaye anatakiwa kuleta chakula nyumbani, ndiye ambaye anatakiwa kuangalia familia. Lakini sasa kwa muda mrefu pia wanawake na wenyewe wamepingana na hiyo dhama. Kuna mfumo wa haki sawa kwa wote unakuja, haki za kina mama, kuwezesha kina mama waweze. Kwa tumejikuta kwamba pia tuna wanawake, tumezalisha wanawake ambao wana uwezo kifamilia na kifedha.
Kama ulivyosema, vitabu vilisema kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia, na kwenye usawa wa kijinsia wanasahau sana, unless kama kuna wanawake wanataka hivyo. Usawa wa kijinsia haimaanishi kwamba wanawake ndio wawe wanaume. Hapana, usawa wa kijinsia ni mtoto wa kike apate elimu kama anavyopewa mtoto wa kiume, ambapo zamani ilikuwa ni mtoto wa kiume anapewa elimu zaidi, wa kike anajulikana ataolewa. Lakini kwa jinsi maisha yanavyozidi kwenda, wanawake nao tunataka tuondokane na ujinga, tupate elimu. Kama kuna masuala ya urithi, wanawake wapate gawio la urithi, awe ni mtu ana uwezo wa kumiliki mali. So hizo ndio usawa tunazoongelea. Kama ni nafasi za uongozi, wanawake wana uwezo wa kuongoza, lakini haimaanishi kwamba wanawake sasa tunataka na sisi tubadilishe jinsia zetu tuwe kama wanaume. No, sio maana ya huo usawa kwa ninavyojua mimi. Yeah. So haimaanishi wanaume sasa watuachie yale majukumu.
Waanze kufanya. Of course nafikiri ni unachokiongea ni kweli kabisa, ni sahihi kabisa. Lakini kumbuka tunapoanza kutoa hii mijadala, uwezo wa watu kuelewa ni tofauti pia. Kwa hiyo unaweza ukakisema hiki lakini watu wakakipokea kwa jinsi nyingine. Kwa mimi nafikiri ni kama nilivyosema, ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo. Lakini pia turudi kwa mwanamke. Nafikiri mwanamke ana nguvu sana katika jamii na katika familia kama atasimama katika nafasi yake kama mwanamke. Kwa hiyo wewe umeshaona kwamba mwanamke mume wako au boyfriend wako ndo anakugeuza wewe kuwa kitega uchumi, anakutegemea kwa kila kitu. Kwa nini unaendelea kumuentertain? Kwa nini unaendelea kumruhusu? Amekuomba leo milioni 1 ya kununua simu, umempa. Kesho amekuomba milioni 2 akakope, akaweke kama initial deposit ya kukopa mkopo wa gari, umemruhusu. Umeauthorize baadhi ya vitu aweze kuvipata. So unajikuta kwamba wewe pia unaweza kawa chanzo, unachangia.
Unachangia. Oh my God.
Kwa hiyo sasa hapa kuna vitu viwili vinafanya kazi, tabia ya mtu, lakini pia na yule ambaye ana incubate, tunasema ile tabia, anaiwekea mazingira, anaikumbatia, afu anaiwekea na mbolea ile tabia iweze kuendelea.
Anaikumbatia.
Kuna wanawake ambao mimi nawafahamu ambao walikuwa na watu kama hao, na baadaye mara kwanza hakugundua, lakini anavyozidi kuendelea sasa, mbona huyu kama vile ananitumia, then you fire, unamfukuza. Unatafuta mtu mwingine ambaye ni responsible, kwa sababu honestly speaking, hata kama wewe kama mwanamke utakuwa unatoa na wewe mwanaume unapewa, ndani ya mwanaume ambaye amekamilika hajisikii vizuri.
Imagine, yeah. Hiyo ndio kitu mimi ninayojiuliza. Are you comfortable?
Na kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa hana kazi, na kwa sababu alikuwa hana kazi, mke wake ndio alikuwa ana provide kila kitu. Na yeye tabia ya UMARIYOO alikuwa hana. Nataka nikuonyeshe tofauti kati ya mtu ambaye ana hiyo tabia kupendwa, kubembelezwa na kulelewa na mtu ambaye hapendi. Napozungumza hapa nataka pia tuwekane wazi kwa watazamaji kwamba inawezekana kweli mimi na wewe tumeoana, mimi kama mwanaume sina kazi, lakini wewe una kazi. Kwa sababu tumesema tutapendana katika shida na raha, then huu ni wakati wa shida, wewe nisaidie, which is fine. Kuna familia nyingine pia wanasema kwamba mimi mama nitahusika na chakula tu cha nyumbani, wewe mwanaume usiingike chochote. Wewe kazi yako kuangalia mkopo wa nyumba, mkopo wa biashara, manage biashara zote, wewe hiyo, sijui kulipa umeme nini nini, vyote utafanya, lakini mimi chakula niachie. That's ni mgawanyiko wa familia. Sasa huyu rafiki yangu yeye alikuwa hana kazi, kwa alikuwa yuko nyumbani, kwa akakubaliana yeye na mke wake kwamba bwana, Wakati huu natafuta kazi, mimi nitakuwa niko nyumbani na take care ya watoto, wewe pambana na mambo ya ofisini, lete hela tutakula. Lakini ilikuwa inamuuma sana, alikuwa hapendi yani kurudi nyumbani, mke wake anarudi na vitu kaa hizo. Ikabidi tusaidiane sasa, mguu kwa mguu, tunaanza kutafuta kazi. Nikaanza kumfundisha ujasiriamali kidogo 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 kidogo, na hadi tulianza pagumu. Tumeanza, nikikwambia, mradi wa kuanza kukusanya taka kwenye nyumba za watu. Yes, kidogo kidogo. Nikamwambia sasa, kwa sababu alikuwa anaishi mahali pazuri, nikamwambia hao wote hawa wana hela, tukianza kuwakusanyia taka tukazipeleka, tukaanza kuzoa, tutafika kweli. Tukaform, tukatengeneza kampuni, kufungua BRELA kampuni ni dakika chache tu.
Ndio.
Tukatengeneza kampuni legally, tukafuata mdo kwa do, mlango kwa mlango, jamani, sisi tunazoa taka. Akaanza kuzoa taka hivyo hivyo hivyo, lakini sio yeye kwamba anazoa, tuna kijana tukamkodisha. Kwa mtu kama akitulipa hapa 50,000, 10,000 ya kijana, kuna nyumba tano, hizo ni 250,000.
A lot of money.
Ukiwa na nyumba 10 hiyo ni 500,000. Baadaye yes, mpaka akafikia mahali akafanya kazi na saizi turnover yake kwa mwaka ni kubwa sana.
Yeah.
Nafikiri ni yupo huyo mtu, itabidi tumlete siku moja kwenye kipindi.
Yupo huyo mtu? I wish to meet him. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la kufanya maamuzi.
Yes. Yeah.
Unapolelewa usilelewe kwa muda mrefu. Sijajua sababu gani ambazo zinakufanya ulelewe, lakini kama sio tabia yako usiendelee nayo kwa muda mrefu, kwa sababu pia unapokuwa hivyo, hata mimi ni Mkristo, Biblia inasema hekima ya maskini asikilizwe. Utashangaa wewe kama mwanaume unaanza kupoteza sauti ndani ya nyumba. Huna maamuzi. Kuna maamuzi fulani unatakiwa kuyasimamia wewe kama baba, unashindwa kwa sababu you are not a breadwinner. Wewe sio mleta mkate nyumbani, wewe sio mleta chakula nyumbani. Na ukiwa unaleta chakula, ile nafasi yako ya uume pia inasimama, inakuwa huko kweli wewe ni mwanaume katika familia.
That is very true. Mtazamaji, tunaenda break kidogo. Nilikuambia leo hii topic ambayo tuko nayo hapa utaifurahia, na itakuwa either unaipokea kwa uchungu au unaipokea kwa furaha, inategemea, lakini message inafika, na kutokea hapo nina imani itaweza kuponya nyumba zetu. Usiende mbali, tunarudi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu, tumerudi, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Leo niko naye Tony ambaye ni mjasiriamali mkubwa sana, anahamasisha sana kwa habari ya vijana wa Tanzania wote waweze kuingia kwenye mchakato mzima wa kuweza kujiletea maendeleo, kujenga ndoto zao na kuzifikia. Kwa hiyo nikamwomba aweze kuja hapa kwenye WanawakeLive aweze kutusaidia, na hususan yeye ni kijana ambaye kwa kweli ni miongoni mwa vijana ambao tunatamani kama ni waume basi tuwe na waume wa namna hiyo, kwa sababu ni watu wanaojituma, wanaweza kuangalia familia zao na kadhalika, na hicho ndicho ambacho wanawake tulio wengi tunakitaka. Kwa hiyo nikamwambia aje ashare na sisi machache ili aweze kutusaidia. Sasa basi tumeshaanza kuzungumza mambo mengi. Sasa hivi kile kitu ambacho tungependa kumaliza nacho ni kuhusu sasa ni namna gani anaweza kuwasaidia Watanzania wote, especially vijana wale ambao jamani wamekuwa ni mategemezi kwa wanawake zao au wake zao. Wengine wamekuwa ni kwa wazazi wao. Yaani kijana tu una umri kama wa Tony lakini bado uko nyumbani tu, mpaka lini? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunatarajia kusikia kutoka kwake ili sisi tuweze kubadilisha maisha yetu. Si ndio jamani? Ya, kwa hiyo kama nilivyosema, mwarobaini ni mchungu lakini ni dawa. Kunywa tu hivyo hivyo ili itakusaidia kesho. Ya, sasa pengine tuanzie hapo kwenye umario. Hivi ni tabia mtu anazaliwa nayo au ni kitu tu anakiigaiga tu mtaani na anajikuta amekuwa ni mtu ambaye hapendi kufanya kazi, anapenda tu kukaa na kupewa kwa sababu tu amepata mtu ambaye anampa, anashindwa kujiuliza jamani huyu mtu halali, anahangaika na kazi, anapata, awe ananipa tu, eh? Unaamka unamwacha mtu amelala. Like seriously umelala wakati you know hivyo. Sasa ni tabia wanazaliwa nayo au ni kujiendekeza?
No, mimi nafikiri inategemea unatumia mlango gani wa mwongozo katika swali hilo. Kuna wale ambao wanaamini kila tabia mtu anazaliwa nayo. Kwa hiyo tunaita ni kukimbia majukumu. Unaposema hii ni tabia nimezaliwa nayo bana, yani mi babu yangu pia alikuwa hivi hivi. Lakini wewe sio babu, unajua. Yani wewe unataka kuniambia kwamba unapokaa kwenye Facebook muda mrefu au kwenye Instagram, babu yako pia alikuwa anakaa kwenye Instagram muda mrefu?
Like surely hakuna.
Yeah, hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza kabisa hii ni tabia ambayo mtu anaidevelop yeye mwenyewe. Yes. Sijajua sana kisaikolojia, mimi sio msaikolojia, lakini kwa uzoefu wangu ambao mimi nimeuona, kwa vitabu ambavyo nimevisoma, vya wataalamu mbalimbali, hii ni tabia ambayo mtu anaidevelop na anaikuza yeye mwenyewe, na inategemea pia na utamaduni. Kuna utamaduni kama vile ilivyo makabila. Kuna makabila ambayo ukitaja kitu fulani basi unasema hawa ni Wachaga, ukitaja kitu fulani unasema hawa ni Wahaya, ukitaja kitu fulani hawa ni Wazaramo. Zile tabia ni kwa sababu ni utamaduni. Unaona watu wanavyokuwa na makuzi ya kila siku na vitu vinajitokeza na watu wanaadapt hicho kitu kinatokea hivyo. Kwa hiyo hata hii tabia inategemea na jinsi ambavyo unaona wenzako na wewe mwenyewe kuna maamuzi fulani uliweza kuyaona na ukafikia hayo maamuzi. Lakini cha pili, unapoanza kusema kwamba hiki ni kitu ambacho nimekirithi au nimezaliwa nacho, maanake unajiondoa majukumu ya kukabiliana nacho. Kwangu mimi umario ni tabia ambayo mtu anaamua, aidha ni uvivu wa kufikiri au uvivu wa kufanya kazi, akaamua kwamba ajiweke mahali alipo, na kuto pia kujitambua, kwa sababu mimi nikijitambua kama mwanaume nawajibika katika familia, itakuwa kama rafiki yangu kwenda hata kuzoa taka ikibidi tuzoe taka ili tuweze kuwa na kipato cha kuleta nyumbani. Kwa hiyo ni swala la kuamua kwamba mimi sivyo hivi ninavyotakiwa, natakiwa niwe hivi, na ukaweza kumove on.
Yes. Yeah, na mimi niseme tu jamani, Tony alikuwa amegusia kwamba heshima haiji, yani huwezi kulazimisha kuheshimiwa. Ni lazima wewe mwenyewe majukumu.
Utengeneze heshima.
Yeah. So wengine wanaishia tu kupiga wake zao na ile ukatili sasa wa kijinsia. Unashangaa mwanamke anapigwa, ukija kuangalia ni mtu ameshindwa kufanya majukumu yake, pengine na mama anashindwa sasa na kuvumilia siku zote, yeye akulisha afanyeje, anapokuja kukujibu la kukujibu wewe unaishia kumpiga kwa sababu una nguvu. Kwa hiyo tunakuja kuangalia ni ukatili wa kijinsia, lakini ukija kuangalia ndani ni wewe mwenyewe kama baba umeshindwa kuyabeba majukumu yako na wajibu wako na nafasi yako katika familia. So naomba utupe solution.
Kwanza jitambue, tambua nafasi ulionayo. Pili, kubali kwamba uko katika eneo ambalo silo unaotakiwa kuwa. Kwa kama unajua kabisa kwamba wewe una hiyo tabia, jitambue kwamba hauko kwenye tabia sahihi na ikatae, kwa sababu huwezi kubadilika kwa kitu ambacho unakienjoy. Yaani kama unakipendelea na unakipenda hicho kitu, huwezi kubadilika. Utatafuta sababu zozote za kuweza kujizuia kubadilika. Lakini ukiichukia ile nafasi, automatically utajikuta kwamba unajipush wewe mwenyewe kutaka mabadiliko. Kwa hiyo lazima ujitambue kwamba je, mimi nina hii hali, piga mahesabu, maana kuna ule umario pia wa kutokujitambua. Ukianza kuanalyze au kuanza kupiga mahesabu utagundua kwamba mke wako anatoa zaidi kuliko mwanaume. Kwa hiyo jianalyze pia, jiangalie wewe mchango wako ni upi. Lakini cha tatu sasa, ukishachukua baada ya kujitambua na kuanza kuchukia ile tabia, kutafuta njia mbadala ya kuweza kufikia malengo. Tunasaidia, tumeshawasaidia watu wengi na tunaweza kuwasaidia watu wengi pia. Lazima ufike mahali sasa uchukue hatua ya kwenda mbele. Wengi huwa baada ya kujitambua, kujichukia, sasa hawachukui nafasi au wachukua hatua ya kwenda mbele. Lazima ufike mahali maamuzi magumu, uchukue hatua na kwenda mbele. Na ukienda mbele tu kwa watu wa kukusaidia. Sasa tukakuongoza kwamba hapa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mpaka ufikie mahali ambapo na wewe unakuwa ni mtu ambaye unaheshimika ndani ya familia, mtu ambaye unaweza ukaleta mkate wa kila siku katika familia na ukaweza ukafikia malengo yako kwa haraka zaidi.
Heshima ndugu yangu, kiacha Mungu, mimi siku zote nasema pesa, pesa ina power sana. Ukitaka kutibiwa, ukitaka kununua chochote, ukitaka kujenga, ukitaka kuendesha gari ni pesa. Ukitaka kumsomesha mtoto shule nzuri ni pesa. Kwa hiyo wa kwanza Mungu wako, cha pili kazi ambayo itakuletea pesa. Hiyo ndio heshima hapa mjini na hapa duniani. Okay? Good. So tunaenda breki, tukirudi tutaangalia tuna mambo gani leo ndani ya WanawakeLive. Kwa sasa hivi tunaenda zetu katika kipengele cha afya. Tunaye daktari wetu JJ Mwaka kutoka Foreplan Clinic. Yeye anaendelea na ile dondoo ambayo alianza nayo wiki iliyopita, akitueleza tatizo la fungus kwa wanawake. Hebu sasa na leo tuweze kupata suluhisho, kwa sababu alianza kutueleza tatizo, leo atamalizia na tutaweza kujua kwa undani zaidi na nini tufanye endapo tuna tatizo kama hilo.
Kwa hiyo wewe mwanamke unapoona tayari unapata miwasho ya namna hii mara kwa mara, elewa kabisa kwamba inawezekana tatizo la fungus tayari unalo, na hivyo una wajibu wa kuwaona madaktari ili upatiwe ufumbuzi wa tatizo hilo. Lakini kitu kingine, Ni ile hali sasa ya kuwa unatokwa na aina fulani vya uchafu, vagina discharges. Utakuta mtu anavaa nguo yake ya ndani vizuri, akivua baadaye kuna kama vile maziwa maziwa mtindi hivi, inaweza kuwa meupe, wakati mwingine kama rangi ya njano, au anaweza kuwa mwanamke anajisafisha akaona hali hiyo ya uchafu, na wakati mwingine anashiriki tendo la ndoa, akimaliza hivi anaona hali hiyo haipendezi na si nzuri kwa kweli. Wanawake wengi wajisikia vibaya sana akiwa na hali kama hiyo, lakini ni moja pia ya dalili za kwamba una tatizo la Candida albicans au tatizo la fungus linalosababishwa na huyu Candida albicans. Nini ufanye kama una dalili hizo? Kuna vitu vya kuweza kujisaidia nyumbani ambavyo nitavieleza kama muda ukiruhusu, lakini pia kwa ushauri wa moja kwa moja ni bora uende ukaone madaktari. Na ningeshauri kama umeshaona madaktari kwa namna moja au nyingine hawajakusaidia, una wajibu wa kutafuta tiba mbadala, kwa sababu kubwa ya msingi. Upande wa tiba mbadala tunatumia mimea zaidi, matunda na vyakula ambavyo ni rafiki wa wale normal germs, wale bakteria wazuri wanaokulinda wewe. Hizi dawa za hospitali ni nzuri, lakini nyingi zina kemikali ambazo nazo pia zinaathiri wale bakteria, na hivyo tatizo litapona kwa muda mfupi, halafu baadaye litarudia tena. Nadhani mtazamaji, kama wewe ni mwanamke unaweza kuwa shahidi yangu. Leo hii wanawake wengi sana wanatibiwa fungus inarudi, anatibiwa fungus inarudi, anatibiwa fungus inarudi, kwa sababu mara nyingi dawa zinazotumika zina kemikali, na zile kemikali zinaleta nafuu ya muda mfupi, baadaye zinaathiri bakteria wazuri, na hivyo tatizo la fungus linarejea tena. Kwa kutumia dawa za mimea ambazo zimeandaliwa na wataalamu, mfano zinazotoka Fuaplan Clinic, zilizoandaliwa, zilizofanywa utafiti wa kina, zikimaliza tatizo zinamaliza kweli kweli. Yani ukitumia dawa tatizo likiisha kweli linaisha, na unasahau kama uliwahi kuwa na tatizo hili la fungus. Kwa hiyo mbali ya kwamba unakaa tu nyumbani huko na shida kwa sababu ulipewa dawa hospitali au duka la madawa hazijakusaidia sana, njoo Fuaplan Clinic ili upatiwe dawa ambazo zinatokana na mimea ambazo tuna uhakika zitakusaidia vizuri kabisa. Na kwa nini nasisitiza upate matibabu? Ni kwa sababu kubwa tu ya msingi. Tatizo hili la fungus wewe unaweza ukaliona ni jambo la kawaida, lakini lina madhara mengi sana ya baadaye. Kwanza, huwa inaweza kupelekea kuta za uke zikavimba sana, na hivyo ukashindwa kushiriki vizuri tendo la ndoa, ukawa unapata maumivu wakati mwingine. Lakini inaweza kupelekea kuvimba kwa shingo ya kizazi, yani cervix, na hivyo kesho hata kupata ujauzito ikawa shida. Lakini si hilo peke yake. Kitu kingine ni kwamba kwa kuwa na tatizo la fangasi muda mrefu huweza kuvuruga sasa ule mwenendo mzima wa uzalishwaji wa homoni zako, na hivyo ukapata shida ya hormone imbalance, shida ambayo inaweza kupelekea baadaye ukawa mgumba. Lakini hata bila hivyo, kitendo tu cha kuwa kila ukikaa mbele za watu unajikuna, umekaa mbele za watu unajikuna, pia si jambo jema sana. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba una dalili kama hizo: uchafu sehemu za siri, miwasho isiyokuwa na breki, wakati mwingine umeanza kuwa unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, wakati mwingine unapoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na wakati mwingine sasa ilikuwa tu ni miwasho, sasa inakuwa paka maumivu katika sehemu za siri, kuvimba, wakati mwingine kutokea vijipele vya aina fulani ambavyo hauelewi vimetokea wapi. Jitahidi upate ufumbuzi kwa kuwaona madaktari haraka iwezekanavyo. Na kama umewaona mara kwa mara lakini bado shida haijaisha, hebu njoo Fuaplan Clinic ambapo utafanyiwa vipimo vya kisasa kabisa, utachunguzwa kwa umakini kabisa, na hivyo utapatiwa dawa za mimea kulingana na hatua ambayo shida yako imefikia. Maana wakati mwingine, ningependa hili niliweke vizuri, kuna wakati unakwenda duka la madawa kuomba dawa za fungus, unapewa tubu fulani hivi za kupaka, lakini wakati huo tatizo lako limeshafikia kwenye damu tayari, fungus wameshaenea kwenye blood streams. Ile dawa itakusaidia kwa siku chache na shida itarudi. Kwa hiyo kwenda kujichukulia dawa dukani si jambo jema sana. Na hata kama umeshapewa dawa hospitali umechoka, lakini bado kwenda kuchukua dawa tu pharmacy haraka haraka si jambo jema sana. Hebu tuone wataalamu, njoo Fuaplan Clinic tukufanyia uchunguzi wa kina kabisa, ili ukipatiwa tiba kweli iwe ni tiba sahihi kwa ajili ya tatizo hilo la fungus. Na niwe mkweli kusema hivi, wewe mwanamke ambaye umepata bahati ya kutazama kipindi hiki leo, usione aibu kumuona daktari wala tabibu, kwa sababu shida hiyo haunayo peke yako. Watu wengi wana shida hiyo leo, wengi wanahangaika na shida hiyo leo, na wala si fedheha kuwa na shida kama hiyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona aibu, hebu ondoa hiyo aibu, nenda jieleze, pata matibabu sahihi. Lakini kuna kitu kimoja nitakusaidia. Kuna watu wamekuwa wanachanganya kati ya tatizo la fungus na tatizo la maambukizi ya bakteria wengine.
Tofauti rahisi tu iko hivi, mara nyingi kama unapata uchafu ule sehemu za siri unaosababishwa na fungus, mara nyingi huwa hauna harufu. Kwa hiyo ukiona kuna harufu fulani hivi, hebu jaribu kuangalia pia tatizo lingine kama Trichomonas vaginalis na mengine. Lakini kama uchafu unatoka mzito wa njano lakini hauna harufu yoyote, yes, mara nyingi hiyo itakuwa inaashiria tatizo hili la fungus, na hivyo ni wajibu upate ufumbuzi mapema. Kwa hiyo usikae na matatizo nyumbani, njoo tutembelee Foreplan Ilala Bungoni, au tupigie simu kwa namba ambazo zitakuwa zikipita hapo chini ya luninga yako.
Shukrani za dhati kabisa ziende kwa JJ Mwaka, wale ambao ni wahusika tunajifahamu kabisa kwenye tatizo hilo la fungus na kuwashwa washwa. Basi bila shaka tumeweza kujua nini tufanye, wapi tuende, tujipatie tiba. Kabla sijafunga, sijaachana na sehemu hii ya afya, sasa hivi tunaendelea kukuletea ile ziara tuliyoifanya huko Temeke. Tukatembelea baadhi ya familia ambazo zimepata matibabu pale Foreplan Clinic na hatimaye wakaweza kufanikiwa. Sasa nikukaribishe. Wataelezea changamoto waliokuwa nayo, wataelezea ni vipi waliweza kupata kuelewa wapi waende na baada ya kwenda nini kilitokea.
Mimi kwa jina naitwa Mariam Mohamed Madenge. Nilikuwa na matatizo ya tumbo siku nyingi sana. Tumbo lilikuwa linaniuma sana mpaka nikafanywa operation Temeke. Nikakaa ni mwaka mzima. Unaona, ilikuwa kila mwezi yani nauma, tumbo linaniuma sana. Mpaka nikafanywa operation ikawa bado. Kilichonifanya mpaka niende kwa Dr. Mwaka, nilikuwa naona matangazo kwenye TV. Alafu vile anavyoongea yani kama ananigusa mimi tatizo. Yaani kila anavyoongea vile, yani sawa sawa na ugonjwa wangu mimi. Kwa hiyo nikamshauri mume wangu twende kwa Dr. Mwaka. Akaniambia subiri tupate hela. Kweli ilikuwa mwaka jana. Nikaenda kupimwa kipimo cha nani kile cha tumbo, nikaambiwa tatizo langu shingo ya kizazi imeinama. Haya, siku ya kwanza tukapata matibabu, hela ilikuwa ndogo. Tukakaa tukarudi tukakaa. Nilipopata hela akaenda kunichukulia dawa, kwenda kunichukulia dawa, nikaanza dawa. Nimeanza tripu ya kwanza, akaniambia ikisha mnakuja mnachukua tena. Nimepiga kama tripu tatu, mimi ndo sijarudia tena, ndo nikawa mjamzito.
Waacha bwana.
Kuendelea sana.
Kwa hiyo ulikuwa umeshatafuta sana mtoto?
Sana kabisa. Maana miaka ya nyuma nilikuwa na mtoto lakini amefariki, amekufa na miaka 10. Amekufa yuko darasa la 3. Kwa hiyo nikakaa sana tangu 95.
Unatafuta mtoto mwingine?
Ndo kwanza mwaka jana ndo nimepata tangu 95.
Muda mrefu sana. Aise, kwa hiyo sasa una washauri nini wakina mama wenye matatizo kama hayo ya kuumwa tumbo wakati wa hedhi?
Na washauri waende Foreplan Clinic. Na washauri wengi sana wananiulizia, wengi sana wananiulizia, nikamwambia nendeni Foreplan Clinic.
Wanauliza nini?
Wanauliza wewe imekuwaje si huyu mtoto, nikamwambia ndo wanauliza wote nawaelekeza. Wanasema ngine tutakwenda. Nikipata hela nitaenda. Watu wengi wananiuliza uliza nawaambia.
Na unamwambiaje Dr. Mwaka?
Yani namkubali sana. Namkubali sana yani, namkubali kabisa. Maana nimehangaika sana.
Haya, mimi nakushukuru sana Mama Najma.
Asante.
Hongera sana, umepata mtoto mzuri.
Asante.
Wakina mama wenye matatizo ya tumbo na ambao wamekosa watoto wataweza kupata moyo na matumaini kwamba na wao wanaweza wakapata mtoto kama wewe.
Kabisa kabisa. Yaani kabisa kabisa, wala sikati tamaa.
Tuambie kwa upande wako, muda wote ambao mlikuwa mnahangaika kupata mtoto, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kweli nilikuwa sijisikii vizuri kwa sababu mimi nilikuwa na wadogo zangu, wenzangu walishatangulia kupata watoto, mimi nilikuwa bado. Mimi na maana huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Na wenzangu ukiwaangalia walikuwa na watoto watatu watatu, mpaka mimi nikawa najisikia vibaya kwa sababu mimi hapa nimehamia. Lakini sisi tulikuwa tuna mji wetu, ikabidi mimi nihame na mke wangu tuje tukae huku kwa ajili ya kutafuta hicho kitu. Na kwa kweli tulihangaika sana sana sana. Yaani baada ya kuja kugundua, tumekuja kugundua ishakuwa mida ishakwenda sana. Lakini hata hivyo mimi nashukuru baada ya kwenda kwa Dr. Mwaka, baada ya kuuliza ulizia kwa watu, akaniambia bwana nenda pale Ubungoni, ili swala lako litatekelezwa kwa wepesi zaidi. Na ni kweli wale jamaa wana huruma sana. Sisi tulikuwa tunalipa hela kidogo kidogo, ukiwa na shilingi 5,000 unakwenda unachukua dawa, 10,000 unakwenda unachukua dawa. Hivi mpaka leo ninavyozungumza bado nina deni pale la karibuni 200,000.
Oh, maskini jamani.
Lakini sijakata tamaa, najitahidi kutafuta, siku Mungu akinipatia nitakwenda kulipa hela za watu ninazodaiwa. Lakini nashukuru Nimepata mtoto ndio yule pale yule.
Hongera sana. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje ukikaa wewe na mke wako na mtoto, yani familia?
Nashukuru sana. Mwanzo nilikuwa siitwi baba. Nilikuwa namba ndeni kwa fulani. Lakini sasa hivi nashukuru watu wakiniona kwa nje wananiita Baba Najma. Hata pale maskani ninapokaa wenzangu wote walikuwa wana watoto, mimi ndo nilikuwa sina. Na sisi tuko karibuni watu 55 kwenye kikundi chetu.
Ndio.
Wote wana watoto na wengine wanaelekea kupata wajukuu. Mimi peke yangu ndo nilikuwa sina mtoto. Lakini sasa hivi na mimi nashukuru huwa ninaitwa baba na baba na baba na, basi najisikia raha na mimi.
Jamani, unawashauri nini wakina baba na familia ambazo zina tatizo kama hilo lililokuwa katika familia yako siku za nyuma?
Kwa kweli mimi nilikuwa na washauri akina baba wenzangu waende kwa Dr. Mwaka. Dr. Mwaka ndo mfumbuzi wa magonjwa kama haya ya kina baba na kina mama.
Haya jamani, mimi nawashukuru sana. Nimekuja na kazawadi kadogo, maana niliulizia mtoto nikaambiwa na umri wa mwaka na kwa hiyo nimekuja na kazawadi kadogo tu kwa ajili ya Najma.
Asante sana.
Haya, nawashukuruni sana jamani, mbaki salama eh. Haya Najma, tuendeshe. Twende, jishike bana. Shika hivi.
Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi.
Shukrani jamani, tunashukuru sana sana kutoka Foreplan Clinic kwa kuweza kuwa nasi katika kipengele chetu cha afya. Tumeweza kujifunza kutoka kwa JJ Mwaka, lakini vile vile tumeweza kuhamasika kutoka kwa familia ambayo tumetoka kuiona jinsi ambavyo walipata tabu. Huenda na wewe ni mmojawapo, basi amini kwamba inawezekana, kwa sababu umeweza kuona sasa hivi wao wanafurahia maisha yao baada ya kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Sasa kabla sijamaliza kabisa eneo hili hapa, naomba nikumbushie kuhusiana na dada yetu mpendwa, dada Neema Mwita kutoka kule mkoa wa Mara. Dada ambaye nikianza kumuongelea nachanganyikiwa kabisa, ambaye amepata maumivu makubwa sana makali mno ya kumwagiwa maji ya moto na mume wake kwa sababu zozote zile ambazo wao wenyewe walikuwa wametofautiana, lakini ni dada ambaye ameumia. WanawakeLive tulimsaidia, tumeendelea kumsaidia. Nikisema WanawakeLive ni pamoja na wewe unaitazama eh? Yes. Amekuja Muhimbili, yuko pale, tumeendelea kumchangia kwa matibabu. Hivi karibuni amefanywa upasuaji na alitolewa nyama ya paja. Kwa kweli ameumia sana, na alivyotueleza katika sehemu ambazo sasa hivi anasikia maumivu makali ni pale ambapo alibanduliwa paja zima, limetolewa nyama, imebandikwa kifuani, na shingo ambayo ilikuwa imegandana na eneo la titi na yenyewe imefanywa operation. Sasa hivi shingo yake imekuwa kawaida. Mkono ambao ulikuwa umeganda kabisa hivi na wenyewe umefanywa upasuaji, sasa hivi uko vizuri. Tuna kazi ya kumuuguza. Anatakiwa ale vizuri, anatakiwa mabandeji ya kufungwa, anatakiwa dawa. Hilo ni zoezi ambalo bado WanawakeLive tunaendelea nalo. Kwa hiyo basi, hizi namba unazoziona ni za Neema Mwita. Ukimpigia kumpa pole itakuwa hewala, lakini zaidi sana una chochote msaidie. Kama nilivyosema, aweze kuendelea kujitibia. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi naendelea kukupa saluti kwa kuendelea kusapoti na kusaidia na kutia moyo wale wenzetu ambao wanahitaji msaada wetu. Nikushukuru sana sana na nikuombe. Na washukuru sana wale ambao Neema ameendelea kuwashukuru. Kuna watu wanaenda pale wanapeleka misaada yao moja kwa moja pale Muhimbili, yuko Sewaaji, ni ghorofa ya 3, wodi namba 24. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana. Hatuwezi kuwatajeni na wengi wenu huwa hampendi hata kutajwa, ndio maana hata mkiendaga mnaendaga kimya kimya, lakini pongezi zenu, Mungu ndiye atakayewalipa na ndiye anayewaona. Asanteni sana. Baada ya break kidogo tu nitarudi sasa kuwakumbusha kampeni kubwa kabisa ya Piga Kazi ambayo WanawakeLive tunaianza kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanawake waondokane na kupunguza ukatili wa kijinsia. Usiende mbali.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Sasa tunamalizia kipindi chetu, lakini tunamaliza na hili ambalo mimi naweza nikakwambia ni kidalipo chako, kwamba uende ukalale nacho ukitafakari na ujue kabisa hakuna namna nyingine, alisema Waziri Mkuu.
Sio tu apigwe tu, hapana. Mimi nachukua tu hilo moja. Hakuna namna nyingine. Ya kwamba sasa hivi mnajua kuna watu wengi sana wananitafuta kwa WhatsApp, kwa kupiga simu, kwa message za kawaida. Wengi kilio ni kile kile. Mume amenitelekeza na watoto, mume nimeishi naye miaka 10, 20, 30 mpaka 50. Kuna mama alimpigia akasema mimi ni bibi kizee ukiniona hivi. Lakini huyu mwanaume sasa hivi ndio hivyo, hasikii cha nini wala cha nini na ameniacha hivi hivi, naanzaje mjukuu wangu maisha? Kwa hiyo tatizo kubwa ni hilo moja tu, kilio ni kimoja cha wanawake, kutelekezwa, kuachiwa familia, kuachiwa majukumu. Mimi nataka niseme tumejaribu njia zote, tunafanya kazi kwa karibu sana na ustawi wa jamii, lakini hawa watu wanaitwa, wengine hawaendi, wanakaidi, wengine wakienda wanaahidi uongo, hawapeleki matumizi. Tumefanya kazi na dawati, wanawaweka rumande huko, lakini bado haisaidii sana, inasaidia kidogo. Wengine wamepelekwa mahakamani na wakatolewa hukumu kabisa, watoe matumizi. Huwezi amini, mpaka leo hawajatoa. Sasa unajiuliza, kama tunaweza kwenda mahakamani na mahakama ikatoa kabisa hukumu kwamba huyu mtu anatakiwa kumhudumia mtoto wake na hasimhudumie, hivi kweli tutakuwa tunasaidia? Hapo ndipo ambapo tumesema wanawake tupige kazi. Piga kazi kampeni ndio imeanzia hapo, kwamba sasa hivi ni wakati wa kuwaeleza wanawake ukweli kwamba hakuna namna nyingine ya kuachana na ukatili na unyanyasaji tunaofanyiwa zaidi ya kuhakikisha na sisi wenyewe tunasimama kwa miguu yetu miwili. Kwa hiyo tutakuwa na mikutano na wanawake. Hii ni mikutano ambayo tunataka wanawake wajifunze kuhusiana na masuala mazima ya kibiashara. Kuna mambo mengi tutafanya yakiwepo ya kuunganishana katika biashara mbalimbali, ya kuunganishia biashara yako uweze kuiuza wapi, kutafutiana masoko. Lakini zaidi ya hapo tuweze kuunda vikundi vya wakina mama. Kuna vikundi ambavyo ni vikongwe, tunataka viweze kusaidia wale ambao hawajiwezi kabisa waweze kuanzisha vikundi vyao vya kuwasaidia vya vikoba. Lakini zaidi ya hapo kufundishwa zile skills, tufundishwe utaalam katika ngazi ya chini kabisa, jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kuweka akiba, jinsi ya kuweza kujua faida ni ipi, hasara ni ipi. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya mengi ambayo tunatarajia kuyafanya katika Piga Kazi campaign. Jamani wakina mama, usitafute mume ili akulipie kodi, akununulie nyumba, akununulie gari, akulishe. Tukifanya hivyo tutaendelea kuangamia. Sasa hivi si tunasema kwa mume fata mapenzi bibiwe. Mapenzi yakiisha, usisubiri kilema. Tafuta njia yako, kwa sababu wewe utakuwa unajua jinsi ya kutafuta pesa, jinsi ya kutafuta maisha na kujisimamia. Hiyo ndio Piga Kazi campaign. Basi nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha leo. Tutaendelea kukuambia ni lini tutakuwa na mkutano wa kwanza na utafanyika Dar es Salaam, lakini tunatarajia kuzunguka mikoa mingi mingi mingi. Ila ninachotaka kukisema pia katika Piga Kazi campaign ni kwamba wanawake wengi ambao wanahangaika ni wale wasiokuwa na uwezo. Huu mkutano unahitaji gharama. Hizo gharama atazilipia nani? Ni uongo ukimwambia mwanamke ambaye leo ametelekezwa eti aje atoe 5,000 yake, 2,000 yake kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye mkutano. Ni uongo, utakuwa hujamsaidia. Nataka wale wanawake ambao tuna uwezo na wote wenye mapenzi mema, wanawake kwa wanaume, tuweze kusaidia kampeni hii. Mi naomba nitoe hizi namba zangu leo kwamba tusaidiane na tusaidie wanawake kweli ambao hawana uwezo. Mi nataka hii kampeni iwe ni kwa wale wanawake kweli kabisa ambao hawana uwezo wa kuja kulipa 5,000 kuja kwenye mkutano wasaidiwe, au shilingi 10,000. Basi wewe ambaye unaye leo, hebu jaribu kutuma kwenye namba zangu ili tuweze kulipia sehemu ambayo tutafanyia mkutano, tuweze kuwatafuta wale watu ambao ni wataalamu waje kutufundisha jinsi gani ya kusevu, jinsi gani ya kuanza biashara, jinsi gani tutawekana katika vikundi na kadhalika, jinsi gani tutatafuta masoko ya biashara zetu. Nataka wewe unayeangalia kipindi uchangie hizo gharama, ili yule mwanamke ambaye leo anakimbizana barabarani huko, mara ustawi wa jamii, mara polisi, mara mahakamani, aweze kuja kupata mafunzo hayo. Hizo ni namba zangu. Nitafurahi kama tutashirikiana pamoja katika kampeni hii. Sawa. Nitasema wiki zijazo ni lini tutafanya na wapi, lakini nategemea sapoti yenu tuweze kuwainua pamoja wakina mama, wanawake ambao leo wamekuwa na kilio kikubwa sana. Asanteni sana kwa kuangalia kipindi.
Na nawashukuru sana wadhamini wetu ambao wanatuwezesha kwa ajili ya hiki kipindi kupitia East Africa TV. Ni QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania na Family Dent. Lakini mimi napewa muonekano mzuri kabisa, nimevalishwa na Wainde wa pale Kinondoni Manyanya, wana nguo nzuri na kwa gharama nafuu kabisa. Nywele zangu ni pale Rose Brazilian, ni nywele ya uhakika kabisa, lakini imepewa staili nzuri kabisa na rangi nzuri kutoka pale Toto Lux ambapo wanaita kwa Dada Doris pale Shoppers Plaza. Naitwa Superwoman Joyce Kiria. Nikushukuru kwa leo, tukutane wakati mwingine hapa hapa East Africa TV. Saluti kwako wewe.
Wanawake, wanawake, wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.